E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa. Nikukaribishe wewe ambaye upo na mimi kabisa kuhakikisha kwamba unaweza kupata vitu ambavyo vinaweza kwenda shule, lakini pia vinaweza kukujenga, lakini pia vinaweza kukuhabarisha kwamba mastaa wetu wanaendelea na vitu gani, ama sisi fansi tunaweza kuwashauri kitu gani mastaa wetu, ambapo wataweza kuona live kabisa na wataweza kusupport ama wataweza kukubaliana na mashabiki kitu gani ambacho wanaweza kukipata. E bana, tunajua kabisa mwanadada Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vyema sana katika kipande cha Kenya, ambao wamekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wakiwa wanaorodheshwa katika platform tofauti tofauti kipande cha Kenya na kuonekana kufanya vyema kuliko watu ambavyo waliweza kutegemea, na hivyo watu wengi wakiweza kumgea credit kama zote Tanasha Donna Oketch, kwa sababu wanaamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye angeweza kufanya makubwa zaidi na makubwa zaidi katika siku ambazo zinazokuja, kwa sababu hakuna ubishi wala hakuna ukinzani na kazi ambazo Tanasha Donna Oketch ambazo anazozifanya na zinaonekana dhahiri kabisa, zinaonekana wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye kusema za ukweli amepania na ni mtu ambaye ana kila sababu ya yeye kama yeye kuweza kufanya vile ambavyo ameendelea kuvifanya au ameweza kufanya zile nyimbo nzuri ambazo watu wengi wamekuwa wakizipenda sana sana sana. Lakini pia bana, kuna yule Femi One ambaye anajulikana kabisa, ana nyimbo yake ambaye inaitwa Nikikupea Utawezana. Bana, nyimbo hiyo hapo imeweza kubamba kabisa katika Afrika nzima na kila mmoja akiipenda sana, ambayo nyimbo hiyo hapo ameweza kufanya yeye na Mejja. So nyimbo hiyo hapo bana imekuwa ikiweza kukonga mashabiki mbalimbali na kila mmoja akiipenda nyimbo hiyo hapo kutokana tu na mashairi yale pale kwamba nikikupea utawezana. Lakini bana, kutokana na watu hawa wote wawili, kwa sababu Mejja, kwa sababu tunajua kabisa Femi One ni msanii ambaye ni mchanga, so akionekana kufanya vyema sana. Lakini bana pia watu wengi wamezungumzia utofauti kati ya Tanasha Donna Oketch na Mejja, na kila mmoja kuonekana kama vile wanataka wawawekee bifu watu hawa wawili kati ya Tanasha Donna Oketch na Mejja, na wengine wakisema kwamba Mejja ni mkali kuliko Tanasha Donna Oketch, lakini wengine wakisema bwana Tanasha Donna Oketch ni mkali kuliko Femi One. Bana anazungumzia Femi One wala sio Mejja. Wengine wakisema Femi One ni mkali kuliko Tanasha Donna Oketch, lakini wengine wakisema Tanasha Donna Oketch ni mnyama kuliko Femi One. E bwana, kitu hiki hapa kimekuwa kikiwaletea shida sana wasanii hawa wawili kati ya Tanasha Donna Oketch na Femi One, kwa sababu inaonekana kama vile wanataka wawekewe bifu na mashabiki, kitu ambacho mpaka wao sasa hivi wamekuwa wakiwaangalia tu mashabiki wakizozana kati yao wawili, kwa sababu tunajua kabisa kuna Laya hapa, lakini kule kuna Nikikupea Utawezana. So kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakikompea Laya, wakikompea na Nikikupea Utawezana. Kwa hiyo sasa kitu hiko hapo kimebaki kuwa kikubwa na kila mmoja haamini kitu ambacho kinaweza kutokea kati ya Tanasha Donna Oketch na Femi One, kwa sababu kila mmoja akiamini na akimwamini kwamba kila mmoja akiwa katika upande tofauti tofauti, mwingine akiwa katika upande wa Femi One, lakini mwingine akiwa katika upande wa Tanasha Donna Oketch. Lakini mimi ninachoamini Femi One na Tanasha Donna Oketch wote wamekuwa the big artist ambao ni female ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na hiki hakijaja tu, lakini watu wengi wakisema kwamba Femi ile ngoma ameweza kubebwa na Mejja kwa sababu Mejja alikuwa ni msanii mkubwa tayari. Kwa hiyo kwake ingekuwa rahisi sana kwa yeye kama yeye kuweza kupenetrate kirahisi. Lakini Tanasha Donna Oketch pia ifahamike pia alikuwa na Official Masauti, na Official Masauti sio mtu wa kitoto vile vile. Tunajua kabisa kuna ngoma kali kabisa ambazo amezifanya na ziliweza kuhiti. Kwa hiyo hawa wote kama vile wanaonekana wanaenda kufanana na kila mmoja, na ndio maana wote watu wengi wamekuwa wakiwapambanisha sana Femi One na Tanasha Donna Oketch. So watu wengi wakiamini kabisa, je, ngoma ya Laya Nikikupea Utawezana ipi kali? Bwana, watu wengi wakisema kabisa ngoma hizi hapa ni ngoma mbili tofauti, kwa sababu Femi One na Meja Nikikupea ni kama vile ni ngoma ya kubeng, lakini pia hii ya Tanasha Donna Oketch Laya ni kama vile ni ngoma ya slow, ngoma ya kubembeleza. Kwa hiyo watu wengi lazima waelewe kutofautisha kati ya unga wa mahindi na unga wa ngano. Kwa hiyo huu wote ni unga, lakini huu mmoja unapikia chapati na mandazi, lakini huu mwingine hupikia uji au huweza pia kupikia ugali. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakisema hivyo kwamba watu wasichanganye kuhusiana na Femi One na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu hawa hapa tunaona kabisa ni vitu viwili tofauti, kwa sababu huyu aliimba nyimbo ya slowly, lakini yule aliweza kuimba nyimbo ya kubeng, ambayo tunajua kabisa nyimbo ya kubeng ina sehemu zake kama clubs, kama wapi, lakini nyimbo ile ya kubembeleza ni nyimbo ambayo inaimbwa chumbani, watu wakiwa wawili, wakiwa faragha, ndipo ambapo wanaweza kuimba nyimbo hiyo hapo. Kwa hiyo watu please wakaombwa kabisa waache kuchanganya files kati ya nyimbo ya Tanasha Donna Oketch na ya Femi One. Lakini bana, kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu kizuri kutokana kwamba ushindani ndio ambao hujenga soko siku zote, lakini sasa ushindani usifikie mpaka kwenda kwenye bifu, ni kwa sababu tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye hana bifu na Femi One, wala Femi One hana bifu na Tanasha Donna Oketch, bali tu kinachotokea hapo ni kazi ndio ambazo zinashindanishwa. Kwa hiyo sio mbaya sana watu kushindana katika kazi, ni sio big deal sana, lakini big deal sometimes, kwa sababu ndicho ambacho kitu ambacho kinafanyaga mpaka mziki ukafika pale ambapo ya watu wengi ambapo hawajaweza kutegemea, kwa sababu tumeona Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya vitu vikubwa sana sana sana, ukizingatia, yani sio kitu ambacho unaweza ukakipuuza, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipendwa sana, ni mmoja wa wasanii ambao wamekuwa wakipata mafanikio kwa muda mfupi sana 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 sana. Lakini pia Femi One ni mmoja kati ya msanii ambaye amekuja alafu ghafla tu akapendwa, alafu ukafikia hatua watu wakawa wanajua nyimbo, lakini at the end of the day wakawa hajui hata aloimba ni nani. Hii yote ni kutokana na ile mapenzi ya watu kwa msanii ambaye kitu alichokiimba, kwamba unaweza ukadeliver kitu kizuri mpaka ikafikia hatua kwamba watu wenyewe wakawa hata hawakujui, lakini wanasikia tu effect zako au wanasikia tu vitu ambavyo umeweza kuvifanya. Na hiyo ndiyo ambayo inatokeaga katika maisha ya watu wengi, ambapo wanaweza kuona kwamba kitu unachokifanya kikaonekana ni kikubwa sana mpaka wewe mwenyewe wakawa hawakujui wewe, lakini wanajua kitu kile pale ulichokifanya, na hicho ndio kitu ambacho kiliweza kutokea kwa Femi One. Kwa hiyo watu wakimshindanisha Tanasha Donna Oketch na Femi One ni sawa kabisa, kwa sababu wote ni artist wakali na wanahitaji kushindanishwa sometimes ili waweze kuona kwamba wanaweza kushindana kimusic na kila mmoja aweze kufanya kazi nzuri zaidi ili aweze kushindanishwa zaidi. Bwana mtazamaji wangu, ninajua kabisa unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.